Sasa tupo kwenye basi tunaagiza kuku tena mdau.
Au sio?
Wireless tena hapo.
Wireless finali vijijini.
Ah, mapema tena.
Bwana
Mwenyewe tena mdau. Yeah.
asubuhi. Bwana mnyama Simba tayari kukashamaliza shughuli, point 3 muhimu.
Ndio mnyama akachukua pointi tatu muhimu. Tumeshinda goli hapo, tunaona Chama Mwamba Lusaka anazidi kuonyesha ubora wake. Umeelewa sosi? Na kitu usiokijua katika mashabiki mmoja hapo ambaye nililia na kuwaomba viongozi wa Simba wamrudishe Chama ni mimi hapa. Na kwa nini niliomba Chama arudi? Tukitumia ufundi wa mpira, sisi Simba mfumo wetu au falsafa yetu ya mpira, yani mfumo wetu wa uchezaji wa mpira uwanjani, tunahitaji namba 10 design ya Chama. Nature namba 10, nature namba 10 ndio Chama anakupigia pasi za mwisho. Mimi nakuhakikishia hata wewe Sostenes, kama unacheza na Chama ile namba 10 namba 9, unamaliza ligi na magoli 20.
Ah?
Ah, mimi sitakwambia Chama ndo.
Mbona Selemani Mwalimu yuko pale pale kashindwa kufunga?
Sasa utofauti wa Selemani Mwalimu kuna kitu umeshindwa kukielewa, hapo ufundi, umeelewa? Kuna utofauti. Mimi naongelea kila siku kuna utofauti namba 9 na forward, si ndio? Na yule Selemani Mwalimu ana asili ya kucheza winga, na ndio maana mara nyingi anapenda kutengeneza nafasi kuliko kufunga magoli. Umeelewa vizuri? Ndio maana unaona kwamba si mzuri wa kufunga magoli. Na ndio maana mimi siwezi kumlaumu Selemani Mwalimu kwa sababu naelewa namba gani anaenjoy akicheza. Ila naamini kama Simba ataleta namba 9 mwingine mzuri, wachezeshe double striker, winga Selemani Mwalimu, namba 9 cheze mbele, Simba atakuwa tunafunga magoli mengi tu.
Manake hapo Mpanzu anakaa bench tena.
Sasa unajua Simba na wachezaji wengi wazuri, kwa sababu ukiongelea timu yenye safu bora ya ushambuliaji kwenye ligi kuu Tanzania na Afrika, Simba.
Lakini Yanga ndio imefunga magoli mengi kuliko Simba.
Unaweza kuwa na safu bora ya ushambuliaji, hilo sio na magoli mengi. Hiyo pia ipo. Kitaalamu sasa. Hapo elimu kwa mtoto mdogo asiyejua mpira hawezi kuelewa.
Kwamba ila
Unaweza ukawa na washambuliaji bora alafu sio na magoli mengi. Umeelewa vizuri? Ila unaweza kwa sababu anawezekana akafunga magoli beki akawa na magoli 7, si ndio?
alafu
Kiungo akawa na magoli 7, mkawa na magoli mengi. Beki ni mshambuliaji. Sasa hapo tunatumia elimu. Beki ni mshambuliaji, kiungo namba 6 mshambuliaji. Kwa hiyo maana unaweza ukawa na magoli mengi ila usiwe na safu bora ya ushambuliaji. Ila kwa nini tunasema Simba ina washambuliaji bora? Kwa sababu ina wachezaji wenye unaona kabisa ina mawinga wenye hatari. Hapo unamwongelea Lebase, unamwongelea Aula, unamwongelea Chama mwenye goli la dunia.
Elie Mpanzu kibisa
Mpanzu gravity person people, the gravity Mpanzu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sosi, mimi nakwambia ukweli, huu ubingwa bado mbichi. Bado ubingwa bado mbichi.
Gepo alama 5 bado mbichi.
Narudia, ubingwa bado mbichi. Kwa maneno wa Yanga wa kufukuza kocha mapema hivi. Bado mapema hivi. Eti kocha anaondoka. Bado mechi hujacheza na Azam, haujacheza na TRA, sijui JKT hujakutana naye.
Alafu kocha
Umecheza na KMC leo ndio tia maji tia maji. Kocha umetibua.
na kocha
Alhamdulillah, sisi wana Simba. Mungu atupe nini sisi Makumuga?
kwa hiyo KMC imemfukuzisha kocha.
Mungu akupe nini sisi Makumuga, atupe nini sisi? Tunashukuru sisi.
Kwa hiyo KMC imemfukuzisha kocha
KMC. Nisikilize sosi, mimi nakwambia ukweli. Karudia mechi ya KMC na Yanga. Leo Yanga mechi itakuwa sare. Penalty ziko hizo mbili. Penalty mbili na tobo moja. Penalty mbili na tobo moja. Kaangalie penalty ambayo yule beki wao mrefu yule ambaye mrefu kama gongoti nani sijui yule. Nani yule beki mrefu ana rasta zimekaa hivi.
Frank Yasin.
Asio anapigwa penalty.